Ni leo mimi kwa Boko ana hatari, nitampa dada. Sikiliza kwambie. Wewe angalia somo nachukua hizi hela sawa.
Ah ah. Twende wote bwana. Zile hela bwana, wafikiri mawe zile.
Sasa mimi sina watu sawa sawa, shida yako nini? Wewe subirie. Sasa tunaondoka sawa.
Ah ah.
Sasa mimi sina kiume. Unaambua mwanaume inabidi azidi.
Ah, bwana hebu nigee hela hiyo bwana.
Ah, wewe sasa sana sana kwa sasa maneno nini na wewe bwana? Shika hii. Twende huko.
Wapi?
Twende huko. Boko, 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 boko. Watu tunafanya mtu maana amki kabisa.
Boko. Boko. Jirani. Jirani.
Sasa tusitumie nguvu nyingi wala akili nyingi. Hapa ibidi tutumie Cuba. Kalete maji. Mwage kidogo. Sababu unajua ana pombe huyu.
Wangachukua.
Sasa sikize. Yaani hapa hata Cuba yenyewe imegoma hapa. Sasa cha kufanya sasa, yeye tumsubirie akiamka kwa liza yake tumuulize yeye pesa zingine ziko wapi. Sababu leo ndio siku pekee ambayo nimeamini kuwa mlevi na mtoto mdogo na mzee. Hao wanazungumza ukweli. Yaani maneno yake nilikuwa siamini kabisa, lakini leo ndio nimemwamini. Tulipata pesa bwana.
Kweli?
Tulikuwa tunalimba kitu tulipata pesa. Sasa kufanya tukamsubirie pale. Akiamka mwenyewe tumuulize. Au semaje?
Twende.
Salamu vipi kwema? Poa vipi?
Vipi mwanangu?
Mzee Mtupa.
Kama kawaida.
Kama kawaida wetu. Mambo yanaendaje?
Na kufanya mimi napata nini?
Ndio kauli zako hizo. Niambie wewe.
Kama kawaida mwanangu, una wali nazi.
Ah, chips kidari.
Sasa ndugu yangu, unajua mimi bwana, kwanza nianze kukushukuru ndugu yangu kwa sababu umetusaidia sana kwa siku ya jana. Na hali yetu ilikuwa mbaya vibaya mno. Lakini kwa hakika wewe umetusaidia sana, tena umetupa msaada mkubwa sana mimi na dada yangu. Unajua jana ulituelekeza kuwa tukienda sehemu fulani tutapata pesa, na kweli tumeenda tufanikiwa tupata ile pesa. Na sasa tukarudi Lengo letu tukushukuru, lakini pia tukuulize sehemu nyingine wapi ambazo zinapatikana hizo pesa ambazo ulizungumzia. Tumekuamsha kwa muda mrefu sana. Tumetumia hadi mfumo wa Cuba au cubic kukuamsha na maji, lakini wala hukuzinduka. Sasa si shida kujua ni hizo pesa zingine ziko sehemu gani, ili na sisi bado tuendelee kuzitumia zile pesa.
Mtupa, mbona unachokiongea sikuelewi?
Sababu leo ni ndugu yangu.
Nimeona na maana sijui ni yangu ni kushukuru, sijui nifanyeje, yani bado sijakuelewa Mtupa.
Unajua jana ulirudi umelewa huko tungi sana. Ukawa unazungumza tukakuita sisi, ukawa unatuambia bwana hizi pesa kuna sehemu zinapatikana, kuna kibu bondeni hapo kishua kitu fulani hivi, kuna kinjia kidogo hivi, ukipita huko pesa utazikuta zimekaa tu. Sasa nikasema sio mbaya, na sisi tuende mimi na dada yangu, na tutakuwa mimi na dada yangu tumeenda. Na kwa hiyo tulichoambia wewe ni vile vile, wala ukupindisha. Vile kesho kila ulituambia njele nyembamba. Tumekula sina pesa. Ndio nakwambia wewe bwana ndugu yangu mtusaidie kwa muda mrefu sana, mtusaidie vizuri. Tumekuwa tamu siku ya jana, lakini bado nataka tuendelee kujua sehemu nyingine ambazo pesa zipo.
Mtupa, yani unajua nikwambie kitu, yani unajua unaweza kaongea sana kitu ambacho sikia. Unajua mimi kuna wakati hata kama nikiwa nimelewa, ninachokifanya si kwamba kumbuki, na kuna kumbukumbu fresh, lakini sasa jambo ambalo unaniambia Mtupa sasa hivi mimi kwangu mimi geni, yani ndio maana unanielekeza wewe, yani naona kabisa hichi kwangu mimi kigeni unanielekeza wewe. Kwa sababu hata ni matendo niliyofanya jana yote, mambo niliyofanya jana yote nakumbuka hata sasa hivi. Sio hapa tu.
Ndani. Wewe jana umetuelekeza sisi. Kaenda mimi na brother mpaka hiyo sehemu. Kwa hiyo tukakutana na pesa. Tukachukua. Sasa leo unasemaje kwamba wewe ukumbuki? Mbona unatuchanganya?
Pia mwanangu. Nichogundua wewe mpaka upige mwingi. Sasa wewe nenda kaupige mwingi ili bado tuzungumze vizuri. Yaani najua ukipiga mwingi unakuwa comfortable, wazungu wanasema. Kwa hiyo utakuwa fresh, tutazungumza vizuri na tutatokea sehemu nyingine pesa zilipo. Wewe ukaupige mwingi.
Ah, mwanangu umefanya kitu kishenzi yani hapo kwa sababu ya nini? Yaani umecheza kama pele kwa sababu ya nini? Yaani hapo ni mimi nilikuwa naamsha hapa mbanda hapo. Hata shilingi 100 mfukoni sina. Yaani yangu hapa nikafanyaje? Unaona nikakope, hata kukopa tu kwa sababu tunajua mtu kisha kumelala na vitu alafu asubuhi inatakiwa lazima hata upate kidogo.
Upige mwingi.
Umeona sasa hapa nilikuwa sina kitu, nilikuwa nawaza hapa kweli naenda kuingilia gia gani? Ah, mwanangu umecheza kicheza.
Basi sawa mwanangu, wewe upige mwingi afu tutazungumza vizuri.
Ah, poa mwanetu.
We jirani! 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 Haya.
Shike.
Ah, wewe ndio ulichokuwa unakitaka. Yaani unampa buku ndio ulichokuwa unafurahia hayo unampa buku. Kiko wapi leo?
Sasa tukiwa kujadiliana hapa tutakuwa kama vile sisi media. Sisi media. Hebu mshike ndogo. Mshike basi. Ah.
Nitakuwa simshiki mimi. Kwanza sio lazima kwanza. Nitamuacha mimi.
Wewe si masuala kwa 20,000 huyo. Ndio malipo yake ndio haya.
Nataka unieleze wewe ni nani, familia yako ni akina nani, umetokea wapi na kwa nini uko hapa, lengo ni lipi? Sababu kuna siku kama mbili tatu ndo naishi na wewe hapa, lakini bado sijakujua vizuri, ila kuna mtu mmoja anakujua wewe, anakufuatilia, anakufuatilia, anakufuatilia. Leo nataka uniambie wewe ni nani na yule ni nani kwako na kwa nini uko hapa?
Oya Mtupa. Igie changu. Igie changu. Chenu mmeshachukua, sasa mnipe changu.
Hakuna tatizo lolote. Nisikilize Mtupa. Mliniambia na mlinipa pesa, nimekunywa, nimeenda kuwaonyesha. Chenu mmeshachukua, ni geni changu.
Jirani, kwa hela gani unazungumzia hapa? Kwa sababu hata jana umekuja umelewa tu, tena umeletwa na mkokoteni. Sisi sijui hela gani ambayo wewe unaizungumzia hapa. Sisi hamna chochote tunachojua kuhusu hela.
Sikilizeni niwaambie. Hii swala la kusema kwamba kuwa mimi nikilewa naenda kuonesheni habari ya pesa ilipo, ninaomba swala tuachane. Uende tu kaa tu bahati yenu. Ona leo mambo ya Mtupa amekunyokea mambo mazuri.
Sasa mimi sina kufanya mimi napata nini?
Ah. Basi nifanye mimi nikuonyeshe. Yaani hichi kitu sisi ndo kwetu. Yaani mimi ngoma hawezi kuniambia lolote yani. Kila upiga mwingi yani hapo ndo unapiga mwingi yani unakata mwanzo mwisho. Hii yenyewe yani ndio mambo yetu yani unasikilizia unachomoka. Kila kitu kinakaa sawa. Unaona kabisa dunia yote ya kwako yani sina zunguka tu unaona kabisa yani mazingira.
Ila walevi wanaweza.
Ni huyu basi sura yake alivyokunja hapo kama makwani anakuambia kujimu. Yaani kunyata.
Yaani hichi kitu unachokipiga lazima kwanza usikilizie kwanza kinapoingia. Mtu kama wewe mtu huwezi.
Ya sura kama umesikia harufu mbaya.
Kwani kitu kile unachokunywa kwanza ni kitu ambacho kidogo ukipiga unaona kinafika mahali pake. Kwa hiyo lazima ubadilishe kitu yale. Si kitu cha mchezo mchezo.
Muongeze.
Shika.
Unaona kabisa ni jasho linatoka na vitu vimeshaingia. Vitu vimekaa.
Sina kufanya wewe, sina pata nini?
Jirani. Hapo hujasikia chochote kile, yani hujasikia harufu yote ile.
Basi mwanangu wewe kunywa mwanangu atueshe hizo hela zilipo. Yaani mimi naona dalili hapo hizo. Sasa hapo harufu ile utaisikia hapo. Wewe upige mwingi mwanangu. Yaani hapa sisi tunakufanyia wewe.
Au muongezee, muongezee. Jirani, usilale bwana.
Hapo umekaa. Hapo umekaa, hapo naona kabisa nipo dunia ile ambayo mnayotaka nyinyi. Yaani kila kitu naona hadi harufu sasa inakuja, naona sasa. Yaani hapa sasa ndio inakaa sawa. Kila kitu yani kimekaa sawa.
Jirani, tufanye basi tuondoke, malizia tuondoke.
Malizia sio wale nimalize kwanza ile pale, sio bakie.
Hii utakunywa ukirudi. Yaani hapo ukirudi unaendelea tena kuupiga mwingi. Wewe maliza kwanza alafu tuondoke.
Wewe tuondoke.
Eh, utakuja baadaye.
Alafu na kingine jirani, ukisema hii yote umpe huyu anazima huyu. Amalizie hicho kikombe tuondoke.
Uzima nini wewe? Watu wapiga uzima zima zima.
Jirani tuondoke.
Sasa bwana tunakwenda tuna shapi.
Tunafika sasa. Baba. Nenda pale, kwa mzigo upo pale.
Wapi bwana?
Jirani unaenda wapi?
Wapi boko?
Hapo hiyo. Hapo naenda. Hapo. Unaona?
Sasa si nikwambie. Hapa sisi tumeziona, lakini sasa cha kufanya tuoneshe kwenye shina, sio kiasi tuonesha hivi vidogo vidogo. Sasa kwenye shina la hela kabisa ndio tuoneshe.
Wewe shina la hela.
Eh.
Hiyo sasa itakuwa sasa nafasi ya nne kwenye shina lenyewe.
Sasa kuna tunataka sisi twende.
Leta bana, mimi nakaa kwenye maziwa bwana.
Subiri wewe mshike twende kumshika. Mimi nitaongea baadaye.
Sehemu ya nne ndio ipo shina lenyewe sasa.
Ndio unapata mimi twende.
Basi ndio.
Huko.
Ndio hivi ndio.
Kwanza hizo wewe umeweka vizuri.
Umeona kuna pressure bwana, twende tena.
Ndio kurudi mimi nafikiria ile niliyoiacha ile. Piga tena. Wewe nyosha mguu wako. Sio wameki. Ile sehemu ya nne nikwambie ndo hapa. Hapa kuna pesa ile sehemu ya nne.
Nisize kwambie, sisi hataki sehemu ya nne, sasa tuoneshe shina la hela lipo wapi? Wewe tupeleke hapa kuna shina, sio sehemu ya nne. Wewe vipi bwana?
Sawa, wewe shina sawa, lakini hata pia kuna pesa sababu.
Sisi hatutaki hizo, sisi tunataka nyingi.
Lakini mnaacha pesa hapo, mnaacha pesa.
Jirani twende bwana, mbona hivyo?
Ah, twende. Twende huko mbele.
Hebu sikia, hapa tutachelewa. Weka kama hivi.
Fika.
Uko nyingi nzito jamani.
Hela nikisema na yote kule. Waona taniibia. Sio cha kufanya hapa. Ingine ni picha. Itakuwa sehemu ya nne.
Nikibaki naye hii tunaenda kupiga vitu. Sina watu pia nanunulia. Nyingine niifiche. Sema niende naye zote kule hii. Hiyo weka sehemu ya nne.
Sikia. Hapa inapokuja sasa zamu yangu mimi. Wote ushapata. Utulie kama moja, sawa?
Sikilizeni au sio? Nichukueni zangu mniwekee hapo.
Anaongea nini huyu?
Chana hayo.
Inakuja kwangu.
Sawa, kanuni kupinga.
Mtu bwana, nachukua kabisa na zangu niweka pembeni. Sio mnachukua wenyewe tu hapo.
La jirani. Mwaka huu lazima nitatoboa. Kwa hela hizi.
Sasa mimi nakwambia ndo nakanioe sasa. Bali ninapokaa nataka nipe mchumba pale.
Baba, watu watatu wenye grupu la damu lililoniagiza tayari wameshapatikana.
Kwa majina naitwa Mr. Chuu, Mr. Chubwi. Wewe ni nani mwenzangu?
Ya pesa zetu tutumie mwili wako.
Kizipu. Kizipu.
Leo hauniwezi kwa sababu nimeshatimiza kafara niliyoagizwa.
Tawile yorwe. Tawile yorwe. Hata babako aliyekuagiza yupo humu.
Baba yangu mimi hawezi kuwa humo.
Na kuamuru uingie kwenye kibuyu hiki. Na kuamuru uingie kwenye kibuyu hiki. Kodi yangu. Nataka kodi yangu.
Wewe kekapi? Vipi? Hamna kitu?